Badala ya wewe kuitawala inakutawala. Badala inafanyaje? Kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Mahali ulipotakiwa kutawala unatawaliwa. Mahali ulipotakiwa kumiliki unafanyaje? Unamilikiwa.
Namilikiwa.
Kwa roho ya dunia kazi yake ni kutawala mahali ambapo unatakiwa kutawala.
Amen.
Inamiliki mahali ambapo unatakiwa kufanyaje? Kumiliki.
Kumiliki.
Kwa hiyo ikikuachia hiyo roho, naongea na watu hapa.
Amen.
Ikikuachia hiyo roho, maisha yako yanakuwa huru katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Sema roho ya dunia.
Roho ya dunia.
Sema tena roho ya dunia.
Roho ya dunia.
Sema tena roho ya dunia.
Roho ya dunia.
Sema roho ya dunia.
Roho ya dunia.
Kuna mtu ananielewa hapo?
Amen.
Roho ya dunia, nimekwambia kazi yake ni kufundisha lugha ya dunia. Ni watu waongee lugha ya. Tumekumbuka tumetoka mbinguni sisi.
Amen.
Nani anaamini kwamba alitoka mbinguni?
Amen.
Vizuri sana. Tulitoka mbinguni na kuna siku wakati ukifika tutarudi mbinguni. Sasa naomba roho ya dunia kazi yake kubwa iliyofanikiwa ni kukufundisha lugha ya duniani. Ni kufundisha lugha ya nini?
Ya duniani.
Lugha ya duniani. Lugha ya kidunia. Imefanikiwa. Hallelujah.
Amen.
Fundisha lugha ya wapi? Ya duniani.
Ya duniani.
Ili wewe ufanane na watu wa duniani. Ili uongee sawa sawa na watu wa duniani wanavyoongea. Ili uwaze sawa sawa na watu wa duniani wanavyowaza. Ili ufanye sawa sawa na dunia wanavyofanya. Kazi ya hiyo roho ni kufundisha. Inakupa hekima za duniani. Inakupa masomo ya duniani. Inakupa na lugha za duniani. Kazi kubwa ni hiyo roho. Inakufanya kuwa mtumwa. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hairuhusu watu kufanikiwa kama wewe umesema umetoka kwenye himaya ya kidunia. Haiwezi kuruhusu wewe ukafanikiwa. Lazima uwe na ushindi dhidi ya hiyo roho ili ufanikiwe.
Amen. Amen.
Na nitakupa namna ya kuishinda siku ya leo.
Amen.
Inaweza karuhusu ukaokoka lakini usisimame kwenye wokovu. Umeokoka lakini unakuwa yule yule. Kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Yule yule. Umeokoka ni yule yule, huna tofauti na ambaye hajaokoka. Tofauti tu unakujaga kanisani. Na inawezekana kuna ambaye hajaokoka aliyoko kule duniani. Hana matendo ulionayo wewe. Na mpaka kule duniani akikuangalia na anakushangaa. Anasema kama kuokoka kwenyewe ndio mimi nimeokoka zaidi. Kama kuokoka kwenyewe ndio hivi, mimi nimeokoka zaidi. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna watu wako controlled na wanakontroliwa na roho ya dunia, wanaendeshwa na roho ya dunia. Utajuaje? Utajuaje kwamba huyu mtu amekuwa controlled na roho ya dunia? Namna anavyoongea tu. Anavyoongea, anavyotenda, namna anavyoongea na vyote anavyovifanya. Ya dunia tu. Anaona kama kuna mtu anaongea naye hapa.
Amen.
Kuna baraka zako nyingi lakini zimeshikiliwa na roho ya dunia. Sema roho ya dunia.
Roho ya dunia
Imefanyaje?
imeshikilia.
Yaani leo kama wewe, yani kama wewe leo, yani kama wewe leo ulichokihangaikia miaka mingi hutakipata leo.
Huyo hutakaopata tena mpaka kwenda kaburini. Kwa sababu sinaipiga roho ya dunia ambayo ni roho ya utumwa, ambayo ilikuwa inaongea na Yesu inamwambia, mnaona mali zote za dunia hii za kwangu, nampa yoyote akininamia, akiniabudu. Watu wanielewe ninachosema.
Amen.
Roho ya dunia imeshikilia dunia na mali zake na utajiri wake. Naomba nisikilize. Biblia inasema kwamba hatukupewa roho ya nini? Ya dunia, bali tumepewa roho atokaye kwa nani? Kwa Mungu, ili makusudi tuyajue yale tuliyofanyaje, tuliyokirimia. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mambo uliyokirimiwa. Kuna mambo uliyokirimiwa.
Amen.
Kuna biashara ulizokirimiwa.
Amen.
Kuna utajiri uliokirimiwa.
Amen.
Kuna nyumba uliyokirimiwa.
Amen.
Kuna cheo ulichokirimiwa.
Amen.
Kuna mume uliokirimiwa.
Amen.
Kuna utajiri uliokirimiwa.
Amen.
Umeshikiliwa na roho ya dunia.
Yes.
Leo itaachiliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Pata mpaka huyu roho ya dunia akuachie.
Yes.
I don't know kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Sasa naomba nisikilize kwa makini. Kuna watu leo wanazuiliwa na roho ya dunia kuyafanya mapenzi ya Mungu yaliyo ya kweli. Sijajua kuna mtu ananielewa.
Amen.
Roho ya dunia ina hekima yake ya kidunia, kiasi kwamba ukitaka kufanya kile cha Mungu ili ubarikiwe, kiasi kwamba ukitaka kufanya kile cha Mungu ili usonge mbele, kiasi kwamba ukitaka kufanya kile cha Mungu ili uinuke, inakukataza usifanye.
Yes. Yes. Yes.
I don't know kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Sikiliza. Yaani wewe utajiri wako uko tu pale ambapo utakapofuata maelekezo ya Bwana. Utakapoyafuata maelekezo ya Bwana na kuyafanya, kuna mambo tu yatafunguka kwa automatic.
Amen.
Leo hii unazunguka kuomba, kufunga, kufyeka, kuponda, kuteketeza, kubabadua, kunyangaratua. Lakini kuna mambo ambayo roho ya dunia inakuruhusu uyafanye ili uyatimize mapenzi ya dunia na wache kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kazi ya huyu roho huyu wa Mungu huyu anatusaidia kuyatimiza kuyajua mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Amen.
Hello somebody, hello somebody.
Amen.
Hiyo ndio kazi kubwa. Hiyo ndio kazi kubwa. Kwa sababu inajua ukiyafanya mapenzi ya Mungu unaichomoka. Nasema unaichomoka.
Amen.